Wangu, lakini nishukuru kanisa na uongozi wote kwa mambo mema na huduma njema ambayo mnaifanya mahali hapa. Na kubwa zaidi ni katika huduma hii, licha ya hii ya kiroho, lakini hii ya kijamii ya kukumbuka wazee. Wazee ni baraka, na hata vijana ni wazee wa kesho. Kuwa mzee ni baraka, na ni baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu ni akiba, ni madini, na ndio maana ukaweza kuwa hai hadi leo. Ina maana mishale mingi umevuka, na kwa sababu umevuka mishale mingi, ina maana umeona mengi, ina maana umejifunza mengi, ina maana umepigana na mengi. Ina maana hata sisi wadogo tunatakiwa tuchote baraka na busara na hekima kutoka kwenu nyinyi wazee. Nilipoombwa kwamba leo nile chakula na wazee, tena wazee kutoka kwenye eneo ambalo mimi ninatoka, wala sikusita, mara moja nikasema ndiyo, nitakuja. Kwa hiyo leo hii nimekuja ili tule chakula pamoja, tutete maneno mawili matatu kama wazee wetu, na nyinyi mseme kwamba tuko pamoja na nyinyi. Jali wanaokujali. Ninajua kabisa wazee ni kundi ambalo wengine huwa wanalipuuza, lakini na mimi nasema serikali yetu inathamini sana kundi la wazee. Tumuombee Mheshimiwa Rais wetu hekima zaidi na afya njema pamoja na familia yake, vile vile na serikali yake yote. Na mimi ni sehemu ya serikali yake, mtoto wenu wenyewe. Kwa hiyo kila sekunde unapolala, unapoamka, kumbuka kupiga goti kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kumbuka kupiga goti kwa ajili ya serikali yake. Serikali ikipona, rais wetu ambaye ndiye jemedari wetu, ndiye dira yetu, tumuombe na maisha marefu na afya njema, maana ni mpendwa wetu, ni mbeba maono wa nchi ya Tanzania, na wazee anawapenda sana. Tazama jinsi ambavyo amekuishia. Tazama yeye ni kichwa, tazama yeye ni dira, tazama taifa la Tanzania linamwangalia, na wewe Mungu tunakuangalia, tunamuinua mbele zako Bwana. Ukamjaze hekima ya tofauti, ukamjaze hekima ya kimungu, ukampe afya njema Bwana, ukamwangalie na familia yake, ukampe maisha marefu Mungu, ukampe macho ya rohoni, ukampe kujua Bwana, ukampe busara ya kimungu. Taifa litapona kwa ajili ya wewe Mungu. Tunamsogeza rais wetu Magufuli mbele zako, tunasogeza serikali yake mbele zako Mungu. Tunahitaji mkono wako, tunahitaji taifa la baraka Mungu. Tutapata baraka kupitia kwa rais wetu Mungu. Usimpungukie, bali ukamjaze afya njema, ukamjaze hekima, ukamjaze busara, ukamjaze maisha marefu. Kumbuka familia yake Bwana, simama naye, usimwache, usimpungukie, bali ukamjaze kwa kiwango cha juu, na nchi yetu ikaendelee kuneemeka siku hadi siku, tukalijua jina lako Jehova, kwamba wewe ni mwamba unayejibu kwa moto. Badilisha Mungu, onekana kwa jina la Yesu Nakabidhi yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Anasonga mbele. Muombe wepesi, kazi hii si nyepesi, kunakuwa na vita. Muombe kibali kati ya mkuu wake wa kazi, muombe neema kati ya mawaziri wenzie na manaibu waziri wenzake. Kunaweza kukawa na vita, kunaweza kukawa na mashambulizi. Kwa hiyo wewe kumbuka kwamba unapomwombea huyu, unaombea uwakilishi wa Mbeya kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo Mungu akimsogeza panapo nafasi, na sisi tumesogezwa panapo nafasi. Haleluya. Kwa maneno ya kinywa chako twende tuombe. Bwana Yesu Kristo, mfalme Mungu uliye hai,
Bwana Yesu,
katika jina la Yesu Kristo, leo tarehe 1 2018 tunamleta Daktari Naibu Waziri Mary Mwanjelwa, tukiomba kibali chako cha utukufu kimkalie.
asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu umemwinua kwa makusudi yako.
Ni katika jina la Yesu Kristo mfalme, katika jina la Yesu tunamwachilia, tunatangaza kibali katika kazi yake.
Tunamuweka wakfu kwenye tunatangaza kibali mbele zake, tunarudi
Ninatangaza mlango